Unaangalia Juu Media.
Tawi hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, litatoa fursa la kuwa kitega uchumi cha kusaidia katika tawi hili na kuwasaidia wanachama ambao wanatumia tawi hili la Mjini Wingwi. Vipi litakuwa kitega uchumi? Kwa sababu tutakapoanzisha milango ya maduka, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo tayari tutakuwa tumejikwamua, tutaweza kununua wenye stationery, tutaweza kutia umeme, lakini kuna mambo mbalimbali ambayo tunataka wanachama kujiendesha, basi vyanzo vitapatikana kupitia mapato yanayotokana na milango hii ya duka. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi niseme ni jambo sahihi na ni jambo zuri ambalo mbunge mwenzangu Mheshimiwa Omar ameliwaza, na mimi nimeona nije kumsupport, kuunga mkono, na ikiwa ni wajibu wangu ambao tunatekeleza ilani kwa vitendo ya Chama cha Mapinduzi inavyosema tufanye kazi, lakini pia tufanye majengo haya yaendane na hadhi ya chama chetu hichi cha Mapinduzi. Jambo hili litakuwa endelevu na sio tu kwa Mjini Wingwi, lakini na kwa maeneo mengine ambayo yatakuwa na mahitaji kama haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningetamani sana leo ambapo nakabidhi mifuko hii 20 ya saruji katika tawi hili, niseme kwamba haitokuwa mwisho wa kutoa nguvu zangu kwenye tawi hili. Msaada wangu utakuwa endelevu kwa sababu mimi ni mwanachama cha Mapinduzi na ubunge huu umepitia kwenye chama changu cha Mapinduzi. Kwa hiyo haya ni matunda yake, lazima nitumikie chama changu, ikiwemo kufanya haya ambayo tunayafanya kutekeleza ilani kwa vitendo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme leo nitakabidhi mifuko 20 ya saruji, lakini ningetamani sana hii mifuko ya saruji basi ianze katika ujenzi wa vitega uchumi wetu huko mbele kwenye maduka, ili sasa atapokuja kiongozi wetu yaonekane katika muonekano mzuri na kuweza kutoa fursa sasa ya kufungua na kuanza matumizi. Lakini chengine basi itaendelea saruji hiyo ifanye mahala mwingine ambamo italeta mustakabali wa kuweka jengo zuri. Najua mahitaji ni mengi bado ambayo yanahitaji.
Na nampa salamu Mheshimiwa Samia Suluhu, na nampa salamu Mheshimiwa Dr. Hussein kwa juhudi zao walizonazo za maendeleo. Kuna unapopita unaona maendeleo yanaendelea. Kwa hivyo na wewe tunakushukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuja tupa nguvu zaidi na zaidi, alhamdulillah. Kutupa pakti 20 za saruji, alau tutapata alau kusizima kidogo hapa. Kwa kuomba utupelekele ujumbe tupate tena michango yao zaidi na zaidi.
Bunge oye!
Tuko Sizini, jimbo la Wingwi, mjini Wingwi kama mnavyoona, mapofu pale tumeshaanzisha, wapi Wingwi Njuguni tushahamia, na mwendelezo wetu ndio kama hivi tunavyoendelea. Ni mashirikiano yetu chama na serikali, na ndio maana tukafika hapa tunapofika. Kwa hiyo kwa nguvu zenu na nyinyi waheshimiwa, tunawaomba mtusogeze. Mheshimiwa Asia, kwa kweli hili si la mwanzo, tuko vizuri na uko vizuri kutusaidia. Mungu akupe baraka, akupe umri na imani ulio nayo.
Amen. Amen.
Tushirikiane kwa pamoja ili twende hivi tunavyokwenda. Imani yetu kubwa, tutafika pazuri. Asante sana, karibu.
Tunashukuru Mungu, uwezekaji tayari umekamilika. Lakini vile vile naendelea kuchukua nafasi hii kupongeza sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi tawi la Mjini Wingwi ukiongozwa na mwenyekiti wetu mpendwa Mzee Saidi Mwazini Faki, ambaye sisi ndiye ambaye ametupa miongozo hii na kutupangia mipango na hatimaye mpaka tumefikia hapa. Lakini sambamba na hilo, vile vile naendelea kupongeza sana uongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Wingwi pamoja na wilaya kwa maelekezo yenu ambayo sisi kama wabunge mnaendelea kutupa. Lakini vile vile naendelea kushukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kojani ambaye pia ni naibu waziri wa fedha. Sichoki kwa kweli kumpongeza kiongozi huyu Mheshimiwa Hamad Hassan Chande. Ni kiongozi wa mfano ambaye hachoki kutukamata mikono sisi wabunge wenzake. Na leo tuko pamoja na Mheshimiwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Asia Sharif, na yeye kwa upande wake kuja kutuunga mkono wanachama wa Chama cha Mapinduzi tawi la Mjini Wingwi, ambapo leo atakabidhi mifuko ya saruji pakiti 20 kwa ajili ya kuweka floor. Kwa hiyo Mheshimiwa Asia, karibu sana, tunakupongeza sana. We vile vile ni kiongozi wa mfano. Kama kawaida yenu kina mama ni jeshi kubwa na uwezo wenu ni mkubwa. Hichi ambacho utakitoa kwa kweli tunakipokea kwa mikono miwili na ni kikubwa sana ambacho kitaendeleza tawi letu hili la Mjini Wingwi. Baada ya hayo nimkaribishe.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.